The sports now. After bagging a 3-2 win against AFC Leopards on Saturday in the FKF Premier League, Nairobi City Stars will now be gunning to extend their winning streak when they face Tusker FC this weekend. KTN's Davis Mberia caught up with the team in training at Ligi Ndogo grounds in Nairobi, and the Nairobi Stars and filed the following story.
A 3-2 win against the Big Cats FC Leopards in the Kenya Premier League match over the weekend seems to have fueled Nairobi City Stars' run this season. The team is leaving nothing to chance in their training.
Tuliwork hard. Ya kwanza tulikuwa so unfortunate kutoshinda game iliyopita. So makosa tulifanya hizo game zimepita, tulipata kurekebisha, ndio maana tukapata ushindi.
However, ahead of them lies yet another challenge to conquer when they face limping Tusker on Saturday.
Tusker ni timu kubwa venye kila mtu anajua, lakini hatuwezi waogopa. As much as tunawaheshimu, hatuwezi waogopa.
Tusker tukiweza kuzuia vizuri, hiyo ni key, kwa sababu mimi najua lazima tutapata nafasi ya kufunga na tutafunga.
The man in charge, Nicholas Muyoti, is working around the clock to ensure his squad improves on the defensive side.
Ukiona katika kila game isipokuwa game moja tumeweza kufunga bao, lakini shida ni hiyo kufungwa. Pia katika kila game tumefungwa isipokuwa game moja. So pale nitazingatia sana ni safu ya ulinzi. Hapo hizi siku ambazo zimebaki kabla tukutane na Tusker ni area ambayo ningependa kushughulikia sana.
Nairobi City Stars lies 11th on the log with 12 points, 8 behind leaders Posta Rangers in the Kenya Premier League table. Known by many as Simba wa Nairobi, Nairobi City Stars are gunning now to finish in the top 10 bracket in the Kenya Premier League 2023-2024 season. Davis Mberia, KTN Sports.
The national under-20 women's football team Rising Starlets entered their fifth